Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, kati ya dakika 5 mpaka 10, leo tutakumbushana kuhusu jambo moja muhimu sana, jambo ambalo limegeuka kuwa ni fashion katika dunia yetu tulionayo, na ni jambo ambalo limekuwa likileta madhara mengi sana. Kesi nyingi zimekuwa zikijitokeza, talaka nyingi zimekuwa zikitokea, na sababu kubwa ni hii ambayo tutaizungumza leo, nayo ni vijana wengi kuoa baada tu ya ndoa zao kuhama wakenda wakafanya kazi nje ya nchi zao. Hili limekuwa ni wimbi kubwa sana la vijana, vijana wengi hasa vijana wa pwani. Kisha pembeni yake watakaa walalamike, waseme miji yetu imevamiwa na wageni, hali ya kuwa wao kazi zilizopo katika miji hawazitaki na hawaridhiki nazo. Wao wanaona ufahari na ubora na mahali ambapo utapata pesa nyingi sana ni kwenda kufanya kazi Dubai, ni kwenda kufanya kazi Qatar, ni kwenda kufanya kazi Kuwait, ni kwenda kufanya kazi Bahrain, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Watu hawa wengi katika wao wanapokwenda kufanya kazi mwaka mmoja tu au miwili baada ya kufanya kazi, wanapokuwa wamepata shilingi mbili tatu, jambo la kwanza wanalolikimbilia ni kuoa. Na wanapooa sio kwamba hawa wanawake watawachukua wende wakaishi nao huko wanakokwenda kufanya kazi, hapana. Kutokana na kipato kidogo wanachokipata katika maisha ambayo huko wanafanya, wanawake hawa wanaishia kuishi hali ya kuwa wao wako katika miji yao, wameachwa na wazazi wao. Matatizo ndipo yanapoanza, kesi ndio zinapoanza. Mke wangu akae nyumbani, mke wangu atulii hivi. Mwanamke mara ana demand, ataka nyumba, hataki kukaa kwa mzazi wa mume. Mimi hukunioa kukaa kwenu, mimi hukunioa kukaa kwetu, hataki kukaa kwao. Mwanamume uwezo wa kuchukua nyumba hakuna. Hili jambo ni jambo ambalo lina mtihani wa kisheria. Jambo la kwanza, asili ya ndoa katika Uislamu ni watu kuishi pamoja ili kutengeneza mapenzi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika alama zake, katika kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kutuumbia sisi wake tupate kuoa, litaskunu ilaiha, ili tuishi nao kupatikane utulivu kutokana na wao. Vipi wewe utaupata utulivu ikiwa mtu huyu huishi naye? Utulivu wa aina gani? Utulivu wa kupigiana simu na video call? Huu si utulivu, huu ni ushetani ambao unaingia ndani yake. Lakini turudi nyuma, tuangalie maisha ya baba yetu Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumbia Hawa, baada ya kuletwa Hawa, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka, ewe Adam nenda kaishi wewe na mke wako. Kwa hivyo utaona kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya mume na mke kuishi pamoja, na hivi ndivyo alivyotoa amri Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pale aliposema katika surati Talaq, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, askinuhunna min haythu sakantum min wajdikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ishini nao pale mtakapokuwa mnaishi nyinyi. Hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke watakiwa uishi naye pale wewe unapoishi, kwa nafasi yako, kwa uwezo wako, bila kulazimishwa. Sisi tunakimbilia kutaka maisha mazuri, kwamba mtu ajua mimi nikienda Arabuni, nikiishi Arabuni nitakuwa nafanya hivi, nafanya vile, nafanya hivi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kishasema liyunfiku dhu saati min saa, kila mtu atoe kwa kadiri ya uwezo wake, kila mtu aishi kwa maisha yake. Ndugu zangu, nikisema maneno haya wakati mwingine itakuwa ni vigumu sana watu kunielewa, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Haya maisha ya watu kwenda kuishi Arabuni, kuacha wake zao, yameanza juzi na jana tu. Maisha haya hayakuwepo. Leo imekuwa kila mtoto wa kiume anayeinukia anaona hakuna mahali pa kwenda kufanya kazi isipokuwa yeye atoke ndiye akafanya kazi Dubai, ndiye akafanya kazi wapi, ndiye akafanya. Hii ndio watu walivyo, na kuwaacha wake zao hali ya kuwa wako peke yao. Katika kisa kimoja ambacho kimenipelekea mimi mpaka nikaamua kuyazungumza maneno haya, yuko mwanamke mmoja ambaye mimi namfahamu, ameolewa, ameishi na mume wake kwa zaidi ya miaka 40. Yaani hawa wameoana, wameishi, wamezaa, mpaka watoto nao wameoa, wamekuwa watu wazima. Bado watu hawa, mume afanya kazi nje, mwanamke yuko bado Afrika. Haya ni maisha ya aina gani? Wewe mwanamume ndiye msimamizi wa nyumba, kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyosema, kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, kila mmoja wenu ni msimamizi na kila msimamizi ataulizwa kwa kile anachokisimamia. Na mtu wa kwanza hapa baada ya kiongozi akatajwa warajulu raiyati, mwanamume ndiyo msimamizi kwa watu wa nyumbani kwake. Wewe unayeishi uko Arabuni, wewe unayeishi sijui uko uzunguni, ukamwacha mke na watoto pale Mombasa au pale Tanga au pale Nairobi au pale Dar es Salaam au pale Arusha, huyu mwanamke anasimamiwa na nani? Wale watoto wanaangaliwa na nani? Yani watoto waishie baba yao ni baba wa video call. Vipi, hamjambo, mambo vipi, sijui nini. Hii ndio wewe ndio baba. Yani huko kwa kuwapigia video call ndio utaweza kuwajua tabia za watoto wako, namna wanavyosoma, namna wanavyokwenda shule, namna wanavyoishi. Hivi ndivyo wewe unavyodhani. Haya ndiyo maisha. Yani wewe ndivyo utakavyoweza. Kwanza mimi nawashangaa watu hawa, hawana wivu. Yahi, Waswahili wana maneno yao wakwambia, nyuki akikaa kwenye tundu lile dude lake lile, huyu nyuki hana matatizo. Wewe pita, nenda, rudi, yuko hapo ndani, hagusi mtu. Lakini ole wako umchokore yule nyuki. Ukishamchokora huyu nyuki ni adui wa kila mtu. Hivyo ndivyo walivyo. Wewe uoe binti wa watu, uwe naye siku mbili tatu, halafu baadaye wewe uondoke. Wewe umechokora mzinga wa nyuki, kisha usije huku nyuma ukalalamika, oh, mimi mke wangu hakai nyumbani, oh, mimi mke wangu sijui hataki hivi. Wewe umechokora kisha umeondoka. Hii sio Uislamu. Lazima tuwe na imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki, na riziki zipo. Ni wangapi wanaishi wako Dar es Salaam, wako Mombasa, wako Nairobi, wako Tanga na wanafanya kazi katika maeneo hayo. Kwani kazi mpaka uajiriwe? Ni kazi ngapi? Wangapi wako masokoni wanauza nazi, wanauza nyanya, wanauza maembe, wanauza kuku, wanauza samaki na wanapata riziki zao. Lakini wewe kwa sababu unajiona ni boss, ni bwana, itakuwa vipi wewe uonekane uko Mwembe Tayari, uko Kariakoo wakatakata nyama, wakatakata samaki? Uko tayari mtu wewe utoke uache mji wako uende ukawe askari gongo kule Dubai kwenye moli, uende ukauze chai kule Qatar? Kwako si tatizo hili. Na haya nimeyashuhudia mimi. Yuko kijana mmoja ambaye mimi namjua binafsi yangu, mimi nilimkataza, wewe umeoa, hata mwezi mmoja hujakaa na huyu mke wako, wewe waondoka wenda hivi. Oh bwana, huku hakuna kazi, mimi mfanye kazi gani? Mimi mfanye kazi za manamba labda. Akaondoka huyu mtu akaenda katika nchi fulani ambayo mimi nilikwenda nikamshuhudia. Nikifika katika kumuuliza uliza, nikaambiwa afanya kazi mahali fulani. Nikifika namkuta yeye ni askari gongo amesimama nje kwenye mall, angoja watu wakiingia awasaidie toroli, angoja watu wakiingia awasaidie mifuko, hivi.
Kwa hiyo hii kwako sio tatizo, kwa sababu wewe huonekani kule uko Arabuni, lakini kwenda kukaa pale markiti au Kariakoo ukapanga maembe yako, ukapanga wale Wasomale na wengine na wengine waliokuwa mle wanaofanya, wale si watu. Kwa hivyo tulitizame hili na tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuamini kwamba waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfungulia riziki na atampa katika njia ambayo haitarajii. Kwanza mimi nataka niwaambeni siri moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameizungumza katika Qurani, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah anasema mutakapokuwa nyinyi wenye kuoa mukawa ni mafukara, Allah atawafungulia, atawakunjulia riziki zenu kutokana na kule kuoa kwenu. Kwa kumalizia katika kisa cha wakati wa utawala wa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab alipita katika mtaa fulani, akamsikia mwanamke katika mtaa huo anaimba usiku mashairi, anasema namna ninavyojisikia hichi kitanda leo kingetikishika hiki mpaka kikaanguka, lakini kwa sababu tu ya kumwogopa Allah ndio nimeamua kukaa hivi. Omar maneno yale yakamshtua, alipouliza akaambiwa huyu ni mke wa fulani na mume wake yuko kwenye vita. Akatoa amri haraka, watu walioko kwenye vita waliomaliza miezi 4 warudishwe. Baada ya kuzungumza na binti yake kutaka kujua kwamba je, mwanamke anaweza kuvumilia kwa muda gani? Hii riwaya wametofautiana wenye mapokezi. Kuna wanaosema amejibu miezi 4, kuna wanaosema amejibu 6, kuna whatever hizi, lakini hii ndio kauli yenye nguvu na ndio mahali ambapo wanachuoni wengi wamepashika kwamba mtu asikae kando na mke wake kwa zaidi ya miezi 4. Ndio maana inapotokea kulaniana, kugombana baina ya mume na mke, wanawachuoni wamethibitisha kwamba hata Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hili katika Qur'an, ikitokea baina ya mke na mume wamegombana, wamekosana, isipite miezi 4, kadhi aingilie hili jambo, ima hawa watu waendelee kuishi kama mume na mke, wakutane, ima hawa watu waachane. Leo vipi wewe utamwacha mke wako mwaka mmoja, miaka 10, wewe unakuja kumtembelea siku moja? Hivi wewe mwezi mmoja wa kuishi na mkeo ndio utamaliza matamanio yake? Ndio utamaliza matamanio yako? Kwa hivyo mimi nawapa ushauri mambo mawili kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, kila anayeoa achukue mke wake aishi naye huko aliko, na akiona kwamba yeye hawezi kuchukua mke akaishi naye huko aliko, manake hiyo sio kazi, arudi zake, atafute kazi afanye, aishi na familia zake. Na kazi zipo, mbona tuaishi na tuendesha maisha yetu? Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujue tunabeba dhima kubwa katika mambo haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatie tanabuhi vijana wetu, awajalie katika wenye kuwa karibu na familia zao, awarudishe katika miji yao, waijenge miji yao, awajalie katika wenye kushughulika ndani ya miji yao. Katika miji yetu zipo kazi nyingi mno, ni sisi hatuko tayari kufanya kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.